Kwingineko, mtazamaji, katika taarifa nyingine ambazo tumeweza kuzikusanya hii leo ni kwamba waziri wa usalama Joseph Nkaiserry amesema kwamba yule mshukiwa mmoja ambaye amekuwa akihojiwa na polisi kuhusu kushiriki kwake kwenye mauaji ya mbunge wa Kabete George Muchai atashtakiwa hapo kesho. Aidha, mapema hii leo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kujumuika na jamaa na marafiki wa marehemu Muchai kwa ibada ya wafu katika shule ya Kanyariri iliyoko katika kaunti ya Kiambu. Kenyatta ama Rais Kenyatta ameahidi uchunguzi wa kina kuwatia nguvuni wale ambao wamehusika. Lofty Matambo anaarifu zaidi.
Alasiri ya leo, waziri wa usalama Joseph Nkaiserry ametangaza kwamba mshukiwa mmoja aliyetiwa mbaroni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mbunge wa Kabete George Muchai atashtakiwa kesho.
That as a result of good leads so far obtained from suspects and eyewitnesses interviewed by the police, investigators are in hot pursuit of other suspects.
Mapema leo katika shule ya Kanyariri, eneo bunge la Kabete, wingu la huzuni lilitanda huku mjane Susan Muchai, watoto na marafiki wakionekana kulemewa na uchungu wa kumpoteza mpendwa wao, huku nyimbo za faraja zikitumika kuwafariji wote waliofika akiwemo Rais Uhuru Kenyatta.
Kutoka awe kiongozi wa wafanyikazi mpaka sasa aingie siasa kutetea haki za wananchi wa Kabete. Ni mtu ambaye hakuwa anarudi nyuma.
Mkewe George Muchai alishindwa kusoma ujumbe wake kutokana na simanzi, akasaidiwa na rafikiye.
How you were keen on details, even on things that really didn't make sense to me. Somehow you got yourself involved. Honey, we had great plans, which I promise, for as long as God gives me life, for as long as God gives me strength, I shall bring them to be.
I forgive those people who did this to my daddy, because my daddy did not raise me to hold grudges and not forgive.
Katika ujumbe wake, rais alionekana kuwa mwingi wa huzuni, aliwahakikishia Wakenya na familia kwamba haki itatendwa.
Kwa wale ambao wamepanga kitendo hichi, msifikirie ya kwamba kuna lolote ambalo mmeshinda, kwa sababu kila kitu mmetuweka ni roho ya kuendelea kupambana na nyinyi vile mnaendelea. Hiyo ndio mmefanya tu.
Muchai atazikwa Jumamosi hii nyumbani kwake Ruai, Nairobi, huku walinzi wake wawili na dereva wakistiriwa baadaye mwanzoni mwa juma lijalo. Lofty Matambo, KTN Leo.
Challenges.